Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Hello my great people, how are you doing? Mko salama? Mimi niko hapa, I'm faking smile ionekane niko sawa, lakini kusema kweli I'm not okay. Manake naona vile mambo inaenda hivi. This is not the time ya kulaumiana, kusema oh, fulani umefanya hivi, fulani ungefanya hivi. Ishafanyika. Na hii kitu mimi nimejaribu kivyangu, mimi naona kama bado naendelea kujaribu na sitachoka kujaribu, manake mimi ndio mwanaume hapo. Na ikiwa hivyo, hizi challenges ziko. So kwa ufupi, kuna rafiki yangu alipoweza kunipigia simu ambaye ni pastor, sababu vile hii maneno imeenda hivi, mimi sijakuwa na yeye close sana, but kuna yule rafiki yangu mwenye alimconnect na mimi aweze kukuja, na yeye akasema atakuja na aweze kutupea a word of encouragement tukiwa hapa, kwa sababu bibi yangu anasikia vibaya, anakaa dakika kidogo kidogo tumbo inatulia, dakika kidogo kidogo tumbo inaanza kumuuma, hadi unakuta sisi wote tunalia. Sisi wote unakuta tunaanza kulia pale, sababu ile uchungu yenye ako nayo anasikia pale sio kawaida, sio ya kawaida. But tunaona amefika. Yes, karibu. Oh. Ni huku, ni huku. Ndio nade? Erokamano. Machiegni.
Walem mokwongo.
Oh. So tuna record hapa kidogo. Unaweza simama huku. Na kitu tuna record hapo kidogo. Unaweza niruhusu nikuwekee hii ndio uweze kusikika. Yes.
Asante sana. Walemo. Wagoni erokamano, ng'wono ni ber wuon Mariam. Adonjo jatich kaka Nyasachwa. Nigi teko mag mudho Jehova kapok wachako chako Nyasaye. Weche matek Jehova madwaro ka Ruoth, wakaw waket kuom Nyasachwa. In ema mondo itawa Ruoth ka ang' watiek maber Ruoth wagoni erokamano. Adonjo jatich ka Nyasachwa, akwayi Ruoth in ema mondo ibed jatachwa kendo itawa maber Ruoth ka ang' watieko wagoni erokamano kuom ng'wono ni Yesu Kristo Ruoth.
Amen. Amen.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Uko aje?
Niko poa.
Salimia madam ako hapa.
Oh, madam. Mambo?
Hayuko sawa, unaweza nini tu kidogo.
Hebu salimia.
Salimia.
Uko mgonjwa? Pole sana, pole, utapona. Juu nimekuja. Sasa Mko aje hapa?
Poa sana. Tuko salama.
Mimi pia niko sawa. Nimekuja, nimetravel poa. Kaingia hapa. Ni kitu chochote imefanyika.
Yes.
Hapo nimeshukuru Mungu juu amenitulinda nifike hapa.
Thank you so much.
Asante sana.
Sisi tuko hapa. Tunaendelea kung'ang'ana. Jua nyumbani, jua inawaka sana.
Huko inawaka. Inaonekana tu.
Jua inawaka kabisa kabisa huku. Huku hata unaona vile ukikaa hapa dakika 2-3 hivi unakuwa mweusi tititi.
Huku kuna jua. Sisi tumezoea nayo. Juu hapa ni kwetu, hakuna mahali tutaenda.
Kweli. Kweli kweli.
Hivyo tu.
Sasa vile ulikuwa umenipigia simu, nikasema wacha nikungoje. Ukuje nisikie ni mazuri gani yenye uko nayo na sisi. So sijui nitaenda direct to the point niweze kukueleza ni nini ilikuwa imefanyika. Juu nilikwambia hiyo sio maneno ya kuongea kwa simu.
Yeah, hata mimi nimependa kwa haraka haraka juu nataka nirudi.
Oh. Oh, unataka kurudi.
At least tuende tu kwa point tuongee.
Asante. Sawa. Sasa oh, huyo ni mke wangu. Ni msichana ambaye napenda sana. Sana sana sana. Ni vile tu labda ingekuwa mtu anaweza ona roho ya mtu angeona, lakini msichana nampenda sana. Na msichana ananipenda sana. Ako na heshima zake.
Ananiheshimu kama bwana yake na sijaona kitu mbaya amenifanyia.
Yeah.
So ili happen tulienda mission Mombasa kusaidia rafiki yangu mwingine.
Mhm.
Vile nilienda kusaidia huyo rafiki yangu, nilifika pale tukamsaidia, tukamwokoa. Alikuwa kidnapped, alikuwa amechukuliwa na hao wakora. Vile kulienda hivyo, tuling'ang'ana pale, it was a very spiritual war. Tulienda pale but tulitumia, kuna ndugu yake fulani alikuwa hapo, kama alikuwanga nini, alikuwanga na ile nguvu, ile kipawa. So ni daktari, anatibu watu pale na anaombea watu bado. So tulienda pale tukasaidia rafiki yake. So kuna zile maroho zilikuwa zimetolewa pale, kuna vile zilikuwa zimenifanya hadi ilituma bibi yangu alikuwa kidnapped akachukuliwa. So but alitusaidia tukaweza kumpata ikiwa hivyo. So tangu tumpate pale anakuanga na complication kidogo pale, unakuta anakuwa sawa kidogo. Kwanza siku hizi hakuli, unaona vile ako hivyo, lakini hakuli kitu, akikula inarudi nje, akijaribu kukula nini anatapika yote saa hiyo hiyo, unaona. So hiyo inanipea wasiwasi, sijui nitafanya aje. So vile tulitoka pale nikarudi. So kurudi pale, vile nilifika tu pale nyumbani, kuna kitu pastor fulani rafiki yangu anaitwa Pastor Nancy aliweza kuni advise, kuniambia, akanipigia simu tukaongea na yeye. Siku ingine tukapatana na kwa huyo rafiki yangu huyo mwenye alikuwa ameumia, akajaribu kuongea na mimi hivyo, nikamsikiza mimi, na kuna ile kitu alikuwa ameniambia, na sio eti nilipuuza ama nini, ni uwezo sina sahi, but nimejaribu, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. So niliweza kupata simu kutoka kwa clan elder. Aliweza kunipigia simu wakiwa kwa mkutano. Mimi nikatoka pale, wakaniambia nikuje nyumbani immediately. Nikuje nyumbani immediately na nikuje na nani? Nikuje na bibi yangu. Tuka travel tukakuja. Mimi niliwatii, nikafanya nini? Nikakuja nikifikiria labda kuna ile kitu yenye iko hapo ama ni maybe walikuwa wanatuprank. So kufika hapa, vile nilifika huku, nikapata majamaa, watu walikuwa wengi huku, wazazi wangu mimi sikuwapata huku. Kuna nimeconfirm kuna seminar walikuwa wameenda, unaona, na sijui watarudi lini, sijajua, sababu ni kama hata madhe ako na stress mingi sana, sababu alijua hii kenye ilifanyika after ni ametoka. Hao watu waliweka kikao after madhe na fadhe kutoka, unaona. So kulienda hivyo, mimi kukuja nikapata wako kwa meeting hapo, na huku ni kwetu. Nilijaribu kunyenyekea sana, unaona, kunyenyekea sana, nakwambia hao watu walituharass vibaya, ni kama sisi hatufai kuishi, ni kama sisi sio wa huku. So waliniembarrass mbele ya bibi yangu, kukawa na drama pale, tukasumbuana tukasumbuana mpaka mwishowe hatukuelewana. So ilienda pale wakaanza kuwekelea bibi yangu, mara bibi yangu ni mchawi, mara bibi yangu ni kuna kitu wanawazuia. Kitambo walikuwa wanapata pesa kutoka kwangu, lakini tangu nipate huyu, oh, kuna pesa wapati. Sasa sijui kama mimi niliwaambia mimi nataka kusimama MCA ama huwezi lisha kijiji yote, unaona, huwezi kabisa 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 kulisha kijiji yote. So hiyo maneno ikaenda hivyo, na mimi nikasema mimi nitasimama na familia yangu. Tukakuja na kazini yangu fulani anaitwa Isaya. Nikikuongelesha saa hii Isaya bado ako hospitali juu ya kutetea nani? Shemeji yake. Akatetea shemeji yake, walimpiga mpaka wakamuumiza. Mimi naye niliumizwa, nasikia hii side ingine sijui bado inakaaje. Juu niliangalia hapa, tusema hapa ningekuja hata na pistol hiyo ningelipua kila mtu. Unaona?
Na hizo bado ni zile vitu zenye zitaniweka kwa shida, Zitanileta nini, zitaniweka kwa shida na nitaacha bibi yangu akiwa bado mdogo hivi.
Zileta shida bure. Yes.
Unaona? So nikaona hiyo ni kitu yenye haitanisaidia. Wacha ningoje wazazi wangu wakuje, niweze kufanya nini? Niweze kusuluhisha hii maneno. Kidogo kidogo sasa jana vile tu simu yangu ilikuwa imeenda off, siku record. Assistant chief alikuja. Sasa vile alikuja ni kama wameungana na hao watu. Wakaongea maneno zingine zenye ukisikia. Bibi yangu alilia jana the whole day. Akisikia vile maneno yenye walikuwa wameongea. So unakuta wale watu wenye wanafaa kuleta suluhisho, wale watu wenye wanafaa watusaidie, ndio wale wanafanya nini? Wanatupiga vita. Unaona?
Yes.
So hiyo ndio ile kitu yenye ilikuwa imefanyika. Walikuja hao watu kwa sababu hiyo siku kulikuwa na, hiyo ndio ile siku walikuwa wanazika pale wakina nani? Pale kwa kina Bosco.
No, huko.
Kwa kina Boss.
Yes.
So watu walikuwa pale. Kuna wengine wengi walikuwa nini, wengine wengi walikuwa pale. Sasa kuna wachache wenye walikuwa wamekuja huko kwa hiyo mkutano.
Yes.
So vile kulingana vile walikuwa wameongea, waliongea vibaya sana. Wakaita bibi yangu majina. Walimuita majina mbele yangu mimi nikisikia. Hakuna mtu amewahi ua. Hakuna mtu bibi yangu amewahi kosea. Mimi hajai nikosea kama bwana yake. Unaona?
Yeah.
Na sijui kusema mara kuna watoto wanne. Bibi yangu hajawahi zaa.
Yes.
Hajawahi shika mimba hata kufanya ile abortion ama kufanya nini, hajawahi.
Yeah.
Lakini unakuta hao watu, bibi yangu ako na mimba, wako na chuki na mimi, wanaona tutapata mtoto, tutaendelea. Unaona?
Yeah.
So unakuta wameungana pale, lakini mimi saa zingine mimi kivyangu vile naona kulingana na vile nimekaa karibu na pastors, kuna ile kitu, ile roho yenye iko ndani yao. Unaona? Kunaona tu ni kama kuna ile kitu yenye iko ndani yao watu, si kwa kupenda kwa hao watu. Sababu nimejaribu kudeal na watu kama hao, lakini hata kama si kwa kupenda kwao, hatuwezi onyesha ati si kwa kupenda kwao.
Ni kama grudge tu.
Yes. So hiyo ndio ile maneno ilifanyika. Wao wanasema bibi yangu atoke huku, ati bibi yangu ni mayai. Unaona?
Yes.
Wanasema ni sijui ni mweupe, wanataka watu weusi, sijui wanataka nini. Bibi ni wangu, sio wao.
Yeah.
Ati wanasema sijui kuna mwanamke wanataka nioe. Mimi niliambia mtu anitafutie bibi, na nishapata yule mwenye ananiheshimu, yule mwenye ananipenda na mimi nampenda.
Yes.
Unaona? So hiyo ndio ile shida yenye iko huku. Na kwa sasa hii walisema aende, sijui wakanipea siku 2 ikipita ati nitakuja kuona. So mimi bado ndangoja sababu sijui ni nini wanataka. So sijui unaweza sema aje.
Oh, kwanza oh, nimesikia but nimeshukuru sana. Oh, kabla tunaongea sana, ningependa niombee huyo msichana juu ni mgonjwa. Nataka tu nimwombee kwanza alafu nikae chini tuongee.
Asante.
Yes.
Asante.
Madam, unasikiaje? Unasikia nini? Nataka nikuombee, unasikia nini? Kwanza unaitwa nani? Ni wa wapi? Yaani kama ni mgonjwa sana, si ndio?
Hawezi ongea hivyo.
Wacha nimuombee. Agoni erokamano Nyasach polo, Nyasach piny Ruodha, ma odiechieng' kod kinde Jehova mabiro e badi kod sani Nyasachwa. Kawo gimoro amora aketo kuom Nyasaye, yie mondo ibed kod malaika mari makende Nyasachwa. Iketo dhano mondo obed kod chiege kaachiel kod dichuo. Jal maber nade Jehova ma koluong nyinge to kelo kony kama thagruok nitiere. Biro ka mondo mi abede kodi Nyasachwa, mondo mi wakete kwe dier ode ni yaye Ruodha. Sigo mag Satan osego kon kod kod Nyasachwa, to wang'e ni kwaluongo nyingi to nyaka wadwang'e pogruok kod konyruok. Akawo nyako naketo kuomi yaye Wuod Mariam, ni mondo ibed kode iting'e malo Nyasachwa. Lochne Jehova, weche matek Jehova manade yaye Ruoth madebed e ngimana Ruoth mondo ikethi. Akawe akete kuom Nyasaye ni mondo ibed kode yaye Ruodha. Tuoche magalagala yaye Ruodha, Ruoth Nyasachwa. Kuonde mogo yaye Ruoth, yaye Ruodha, akawe akete lweti. Yie mondo imiye chiemb chuny makende Nyasach polo. Ating'i malo Jehova ni mondo ibed kode yaye Ruoth. Yie mondo ipare bunge mane kuom nying Yesu Kristo mowarwa.
Amen.
Amen.
Thank you.
Wala utapona? Wewe utapona, usikuwa na wasiwasi.
Sasa kitu iko hapa. Unajua sisi kama pastors hatuwezi kukuja kwa boma yako tumwambie ati upige na mtu. Hiyo sio kazi yetu. Sisi tunaleta amani. Kama uko na shida vile umesema, ulinipigia ndio nimekuja tutatue hiyo maneno. Hata kwa hii Bible imeandikwa hivi, na kwanza nataka nisome Bible hivi na usikie. Mani koro awuotho gi mund Luo.
Haina shida.
Ok rach.
Biblia ni Biblia.
Biblia. Koro wadwa wuoyo ngeche 11 matindo 6. Ondiko maber ni tim makare reso ng'ama kare. Ng'at ma achach to ng'at machach wuotho owuon e rwakruok marach.
So unaweza explainia, wacha nichukue Bible hapa. Niko na Biblia yangu hapo.
Kuleta hiyo.
Kuna watu hapa mafans wangu.
Yes.
Kuna wengine wenye hawaelewi hiyo lugha.
Yeah.
So tukisoma hapo Ngeche, hawajui Ngeche ni Biblia gani. Ngeche ni Proverbs.
Yes.
Or chapter
11 Verse 6.
11 verse 6. So nitawasomea na hiyo Biblia ingine dakika moja tu. So unaweza endelea tu kuexplainia.
Sasa oh, madam, usikuwa na wasiwasi. Bible inasema hivi, kama uko na shida saa hizi, kazi yetu ni kukuja tukuombee, but by the way usiogope kitu chochote, hata wengine waseme nini. Ningeomba tu mwambie nataka tu ukae kwa Mungu. Ukitaka kuwa kwa Mungu hakuna kitu itafanyika. Utakuwa poa, wewe utasimama tu na bwana yako. First thing iliko, ningeomba mkae na Mungu kwa hii nyumba hii. Ningeomba tu mkae na Mungu kwa hii nyumba yenu. Mkishakuwa kwa mkono ya Mungu hakuna kitu, hakuna yani hakuna kitu chochote utagopa. Hata ukiona nini kama inakuja, wewe unanyamaza tu, unapiga magoti chini na unaomba. Unaona? So utaendelea tu vizuri, but usikuwa na maneno mengine ati niende kwa mganga nini, hapana. Usikia kama wewe kuna kitu kingine, labda kuna kitu kingine unaweza kwenda nayo kwa hospitali, but kama hiyo yako kitu nitakufanyia tu, nataka tu kuwa na Mungu at least, kwa mkono na Mungu ndio atakusaidia. Sisi ni watu ni kama wewe tu, but kazi yangu ni kukuja hivi, kama kuna shida na kuombea, unakuwa poa. So umeshaleta hiyo nini Bible? Naomba uniletee hiyo Bible ndio hao watu wako wasikie, sababu hii ni yetu hii. Hii ni yetu hii. Yes. So hiyo ndio kitu iko, but usikuwae na wasiwasi. Wacha nikwambie, sisi kama mapastors, sisi kazi yetu ni kukuombea. Kama uko na shida, mnapigia pastor au hata kama sio mimi, ukisikia kuna pastor ingine, wewe pigie tu akuje kuombea, utaendelea sawa. Unaona? So by the way, usikuwa na vitu chochote kwa roho, ati niende kwa mganga, ati nifanye nini, nichukue. Kuna wengine wakisikia kitu kama hizo, wengine wanasema ah, heri tu nichukue kamba au nichukue kisu. Hiyo hakuna, hiyo hakuna.
So ilikuwa Proverbs
Ilikuwa 11 to 6 verse 6.
Proverbs 11 11 6 11 6 says, "The righteousness of the upright Will deliver them, but the unfaithful will be taken by their own lust.
11 6. Haya, so nataka pia usome 10 hapo tu 10.
Thank you. Hapo 10. 10 says, when it goes well with the righteous, the city rejoice.
11 10. Yes.
And when the wicked perish, there is shouting. Wow.
Ni hiyo tu vile mmesikia. Ni hiyo tu. So ndugu, ningeomba kama sijaenda mbele sana, ningeomba mnipigie. Kuna mtu unapigia huyo, hao watu walikuwa wanachapa huyo nani? Hao walikuwa wanasema ati wataki hiyo kijana kama anaweza kukuja hata mmoja tu.
Oh, unajaribu kusema huyu nani, huyu mwenye ana nini au kati yao majamaa au watu wenye walikuwa wanafukuza huyu. Si wako wengi?
Anaweza kukuja. Na hata mmoja hakuna, hata mmoja tu hawezi kupata kuja. Mwambie tu akuje.
Sahi. Sidhani kama ni nini. Lakini hao watu ni vurugu tu wako nayo.
Oh.
Si wakikuja hapa watatoa vurugu.
Ai bana. Mimi niko hapa kama pastor, hakuna haja wawezi kuja hapa kuleta vita.
Mimi nakwambia hao watu mimi nawajua. Ni watu najua. Ni watu wanapenda vurugu na fitina mingi. Unaona?
Au ni watu.
So naweza pigia mmoja, naweza pigia mmoja.
Hata ndugu yako mmoja kama hapo.
Ndugu yangu ametoka kidogo.
Ndio sasa tuongee. Ametoka. Sasa nataka hebu jaribu mpigie mmoja akuje.
Acha nijaribu kupigia huyo mwingine kama tampata.
Nataka tu kama tunaongea hao pia hata mmoja tu akuje hapa tusikie hiyo maneno yako aje.